Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imefanya mkutano wa pamoja wa tathmini ya maendeleo ya sekta ya elimu uliowakutanisha wadau mbalimbali wa elimu jijini Dodoma, lengo ikiwa ni kufanya tathmini ya maendeleo ya sekta ya elimu nchini. Mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa ni Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo, ambaye alimwakilisha Waziri wa Wizara ya Elimu Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Profesa Caroline amesema mkutano huo umekutanisha wadau wa elimu ambao hupitia na kuchambua utekelezaji wa vipaumbele mbalimbali vya elimu kwa mwaka na kuchambua maendeleo ya elimu, na hutoa fursa kwa wadau wa elimu kushiriki kikamilifu katika kuimarisha na kukuza sekta ya elimu nchini.
Mkutano huu hukutanisha wadau mbalimbali wa elimu ambao kwa pamoja tunapitia na kuchambua utekelezaji wa vipaumbele mbalimbali katika sekta ya elimu kwa mwaka husika. Wajumbe tunajadili na kuazimia na kukubaliana kwa pamoja mikakati mbalimbali ya kukabiliana na changamoto zilizobainishwa katika majadiliano ya taarifa za utekelezaji. Lakini pia hii inakuwa ni fursa ya sisi kusherekea mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika sekta ya elimu. Mkutano huu pia hutoa fursa kwa wadau mbalimbali wa elimu kushiriki kikamilifu katika kupanga mipango ya maendeleo ya elimu na programu mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla. Kwa kuzingatia hayo, ni matumaini yangu kuwa wadau wote tunaoshiriki mkutano huu wa mwaka tutatumia fursa hii vizuri sana na kujadili kwa kina mawasilisho yatakayofanyika na kutoa maoni yenye tija katika kuimarisha na kuendeleza elimu hapa nchini. Kama nilivyokwisha eleza awali, kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ni mageuzi katika sekta ya elimu kwa maendeleo endelevu, yaani Transforming Education for Sustainable Development. Kauli mbiu hii inaakisi jitihada na mwelekeo wa serikali katika kuleta mageuzi katika sekta ya elimu na kuifanya elimu kuwa kichocheo cha msingi katika kuleta maendeleo endelevu. Kauli mbiu ya mkutano huu umeiweka elimu nchini Tanzania katika nafasi ya kuchagiza mageuzi ya kijamii na kiuchumi kupitia utekelezaji wa sera iliyoboreshwa na mitaala iliyoboreshwa inayozingatia ujuzi na maarifa katika kukabiliana na changamoto za ulimwengu wa kazi, pamoja na kuimarisha ubora na umuhimu wa elimu kwa mahitaji ya jamii na kiuchumi. Sote mtakumbuka kauli mbiu yetu kwa sasa ni elimu na ujuzi ndiyo mpango mzima. Pili, kauli mbiu hii pia inawianisha mageuzi ya elimu ya Tanzania na ahadi za kimataifa kama vile malengo ya maendeleo endelevu, hususan lile lengo namba 4 juu ya elimu bora. Hivyo nitumie fursa hii kuwaasa kwamba katika majadiliano yetu tujielekeze katika kufanikisha utekelezaji wa kauli mbiu ya mkutano wetu na hata kujielekeza katika kauli mbiu ambayo inabeba sera yetu ya elimu iliyoboreshwa, yaani elimu na ujuzi ndiyo mpango mzima. Ndugu washiriki, sisi sote ni mashahidi kuwa pamoja na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika sekta ya elimu nchini, bado sekta hii inahitaji kuboreshwa zaidi. Tunahitaji kuboresha ubora wa elimu. Tunahitaji kuwa na utoshelevu wa walimu, wakufunzi na wahadhiri, hasa hasa wa sayansi, hisabati, teknolojia na amali. Tunahitaji kuwa na utoshelevu wa miundombinu ya shule, Na vifaa vya kufundishia na kujifunzia ili kukidhi ongezeko la wanafunzi katika ngazi mbalimbali. Tukiangalia takwimu za sensa zinatuonyesha jinsi jamii yetu ya Watanzania inavyokuwa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu kuendana na ukuaji wa population ya Watanzania. Ni wazi kuwa masuala haya niliyoyataja yanahitaji mwelekeo mpya wa kisera na hata katika utekelezaji wake.
So on behalf of the Ministry of Education, Science and Technology, as well as President's Office, Regional Administration and Local Government, we would like to register our sincere appreciations to you all education stakeholders for availing your precious time to come to the annual Joint Educational Sector Review. This demonstrates your strong collaboration and commitments to supporting education transformation initiatives in the country. We all know that the annual Joint Educational Sector Review is an opportunity for stakeholders to come together, discuss key issues, and identify relevant areas for strategic implementation for the sole purpose of improving learning outcomes to all graduates from the educational systems at all levels. So today and tomorrow, we are here to learn our experiences from each other, discuss our present status, plan our future together. So this year's annual Joint Educational Sector Review is geared to the theme called Transforming Education for Sustainable Development.